Watu wengi tunawahesabia watu wengine ambao wanafanya dhambi tofauti tofauti kama ni wadhambi sana. Kisa sisi tunaenda kanisani, kisa sisi tunatoa sadaka, eti kisa sisi tunafanya hiki na kile. Tuko tayari kwa hukumu watu wengine, kuwaona kwamba wao ni watenda dhambi wakubwa. Lakini tunajisahau ya kwamba hata vile vidhambi vidogo vidogo, vile vidhambi vidogo vidogo tunavyovifanya, uongo, umbea, uasherati, uzinzi, wizi, utatupelekea tutashindwa kuingia mahala pale ambapo Yesu Kristo ametuandalia Yerusalemu mpya. Sikiliza nikwambie, nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa dada mmoja, na kiukweli kabisa hichi kitu kikanigusa na nikaona watumishi wa Mungu hawaongelei hili swala. Watumishi wa Mungu hawalizungumzii hili jambo, lakini lipo na kuna watu wanafanya. Sasa nilikuwa nasikiliza kitu gani? Nilikuwa nasikiliza jambo hili hapa. Dada mmoja katika utafutaji wake akakutana na rafiki yake. Yule rafiki yake akamkuta na maisha mazuri, ana gari kubwa, ana vitu vingi, ana mambo makubwa, nyumba nzuri. Alimchukua akampandiza kwenye gari lake akampeleka nyumbani. Mwisho wa siku akamwambia, bwana, mimi naweza nikakusaidia na wewe ukapata maisha kama ninayoyapata mimi. Kilichoenda kutokea ni kitu gani? Yule dada akamchukua akampeleka kwa mganga. Yule mganga akamwambiaje? Hakuna shida. Yule mganga akamletea mbwa maalum. Akamwambiaje? Chukua huyu mbwa, nenda mpeleke kwako. Unapotaka kuona mafanikio kutoka kwa mwanaume fulani ama watu fulani, aliambiwa kwamba mafanikio yako utayapata kwa kulala na wanaume. Mafanikio yako utayapata kwa kulala na wanaume. Akapewa yule mbwa na akaambiwa hivi, kabla ya kutoka, shiriki tendo na huyu mbwa. Mruhusu huyu mbwa kwanza akuingilie, alafu ndipo utoke uende ukafanye, ukapate kukutana na hao wanaume wengine. Ndugu zangu sikieni, wanaume hata wanawake, kuna watu mnaokutana nao huko. Yaani kuna vitu vingine unajikuta unapoteza pesa, unapoteza mali, unapoteza vitu, huelewi. Kumbe ndugu yangu unafanyiwa uchawi. Nje ya Yesu Kristo Nazareti, nakwambia utakamatwa na hauna lolote la kufanya. Leo unaweza ukajiona, mimi ni mwamba, mimi niko vizuri. Ukiwa huna Yesu Kristo utafanyiwa chochote. Na huyu dada sasa akawa anasema hivi, kabla hajaenda kukutana na mwanaume, ana mwanaume fulani anataka kwenda kuonana naye, anamuita yule mbwa kwanza, anashiriki naye tendo, kisha anaenda kwa yule mwanaume. Huyu dada ana nyumba, ana magari, ana mali, ana vitu vingi, lakini kaamua tu kufunguka, kaamua tu kuweka wazi. Ingawa ndio ile tu alikuwa anashuhudia kana kwamba kuambia watu utajiri hauna nanili, yani hauna maana, hauna maana. Ndio anavyo, lakini hauna maana. Nakumbuka kuna ndugu mmoja pia nilimsikia alikuwa anashuhudia tu, alikuwa anazungumza tu, akasema, yani ndugu yangu mimi nakumbuka nilivyokuwepo kule polini, yani ule ujinga tulikuwa tunaufanya kweli. Nilikuwa nalala na ng'ombe bwana. Yani wakati nachunga ng'ombe wale, ninalala na ng'ombe. Saa nyingine nalala na mbuzi. Nataka niwaambie jambo hili ndugu zangu. Tunakuwa tunasikia masuala ya watu kulala na watu wenzao kwamba ni dhambi. Uzinzi ni dhambi. Ukishiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye si mke wako, si mume wako, unafanya dhambi. Leo hatuzungumzii, hatuweki wazi juu ya watu ambao wanashiriki tendo na wanyama. Mimi nataka niwaambie kitu hichi hapa kimoja. Wazazi, mzazi ambaye una binti, mzazi ambaye una kijana na unaona wanaanza kukua katika ile huruka ya kimwili inaanza kupanda, sikiliza nikwambie, huu ndio wakati mzuri ukapata kuanza kumsaidia kama mzazi, kumtengeneza na kumfinyanga huyo mtoto. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Vijana wengi ambao wanaokuwa wanaoanza kumachua, hao inakuwa ni rahisi mno kutokana na ile kuwaka tamaa, wako rahisi mno kuanguka katika kushiriki hilo tendo na wanyama. Ukiachana na watu wazima wanaojielewa, wanaofanya hivyo vitu tu kwa sababu ya tamaa zao, lakini nataka nikwambie mzazi, mlezi, anza kuwaelekeza, kuwaelewesha hao vijana, hao mabinti kuhusiana na haya mambo. Ukishindwa, shetani atakusaidia hiyo kazi. Na shetani akikusaidia hiyo kazi ya kuwaelimisha, kuwaelekeza namna ya kutuliza ile huruka zao, ninakwambia utaenda kupata maumivu baada ya kujua juu ya kile ambacho mtoto wako anachofanyiwa ama anachotenda. Kwa wale ambao unatafuta mafanikio, lengo lenu mnataka mfanikiwe, la mnashiriki tendo la ndoa na wanyama, Kibibilia, ngoja nikusomee kinachozungumzwa hapa ni kitu gani. Biblia inazungumziaje hili swala la kulala na wanyama? Sikiliza. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi, Biblia yangu, Mambo ya Walawi 18 mstari ule wa 23. Sikiliza. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Sasa maandiko yanatuambia kulala na mnyama ni uchafuko, ni kujichafua, ni kujinajis. Nataka nikwambie, unaweza ukaona hili jambo halinihusu. Mimi nataka nikuelekeze. Kuna watu wengine wanawahukumu watu wengine kwa sababu wanafanya hivi vitu. Kama unaona hili jambo likuhusu, ni mahali gani ambapo unaona unahitaji kurekebisha, ili sio siku ile inafika alafu unakuja kuambiwa huwezi kuingia mbinguni eti kisa ya uongo, uzinzi, wizi, pombe na hiki. Mungu anatumia hii sauti kukutana na wale watu ambao wanashiriki tendo na wanyama. Na Mungu anajaribu kukutana na wewe ambaye hushiriki tendo na wanyama, ila unashiriki dhambi za aina tofauti. Sikiliza, Yesu Kristo anatumia hii sauti kukwambia rekebisha kabla hujachelewa. Muda tulionao ni mfupi mno. Yesu anarejea hivi karibuni. Fanya toba, rekebisha, acha yale ambayo unaona unayatenda yalikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, pamoja na hili swala la kulala na wanyama. Kama ulishawahi kulala na mnyama, ninakusihi, unahitaji toba. Kama wewe unalalaga na wanyama ama unalaliwa na wanyama, unahitaji toba. Mungu anaitumia hii sauti kukuelekeza, kukuelewesha. Unahitaji kugeuka. Wazazi na walezi, ninawasihi katika Yesu Kristo. Sema na hao mabinti na hao vijana, useme nao vipi? Anza kuwaelekeza na kuwaelewesha ya kwamba kuhusiana na hili tendo linaloitwa tendo la ndoa, wakapate kuweza kujitunza, kujilinda hata majira yale yatakapofika, ili wakapate kufanya wakiwa katika ukamilifu, wakiwa katika usahihi zaidi. Ndugu yangu, tupo katika nyakati za mwisho. Yesu Kristo anarejea, na Yesu anatumia hii njia kama sehemu ya kukugusa wewe, kukuelekeza wewe ufanye maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Ndugu yangu, kama hujaokoka, hujamkubali Yesu Kristo bado, hii ndio nafasi ambayo Mungu anakutafuta, lengo kafanye haya maamuzi yaliyo sahihi. Una uwezo wa kunitafuta nami nikaweza kukuongoza katika maombi ya sala ya toba, ukamkubali huyu Yesu Kristo, ukaanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Ndugu yangu, kuna watu walipata nafasi kama ya kwako hii ya kutubu wakaichezea. Leo wako kuzimu wanalia, lakini bado wewe unayo nafasi. Usipange kuiacha hii nafasi ikaenda bure. Kama uko tayari kunitafuta, unatamani ukapate kuokoka, unatamani ukapate kufika kanisani, mimi napatikana Dar es Salaam. Kanisa ninalohudumu linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu, linapatikana Tegeta. Kama upo ndani ya Tanzania huna haja ya kuandika jumlisha 255, lakini kama upo nje ya Tanzania utaandika jumlisha 255 ili kuweza kunipata. Na hii ndiyo namba ya simu. Namba ya simu ni 0710679104. Narudia tena, namba ya simu ni 0710679104. Yule Mungu aliye mbinguni akusaidie, atusaidie. Siku moja tukakutane mahala pale ambapo Mungu alipotuandalia panapoitwa mbinguni. Amen.